Tumerejea ndani ya Viwanjani na kurejea kwetu tunarejea kwa lengo maalum la kukupeleka kwenda kusikiliza na kutazama mahojiano maalum na kocha wa masumbwi na bondia wa zamani. Huyu ni mtumishi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kocha ambaye ametengeneza na anaendelea kuwanoa mabondia wengi sana wanatoka kwenye kambi ya Ngome kwa maana ya JWTZ. Na yeye ni kocha wa ngumi lakini amecheza masumbwi kwa kiwango kikubwa sana. Afisa mteule daraja la kwanza wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania Hassan Mzonge. Na haya ni mahojiano maalum kuhusiana na kile ambacho amekifanya kwenye ngumi na ambacho anaendelea kukifanya mpaka sasa akiwa anafundisha mchezo wa masumbwi.
Ni ndani ya Viwanjani ambapo utapata exclusive za wanamichezo mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi, ukiwa nami Beautiful Kanyigo, Rosemary Timzo Karugira. Na leo hii tunakwenda kukutana na kocha wa mafanikio katika masuala ya masumbwi. Unajua masumbwi wewe, ngumi, vitasa na majina mengi sana. Si mwingine ni kocha Hassan Mzonge. Leo atakwenda kutueleza mambo mengi sana ya kimichezo na hasa kuelekea kwenye masuala mazima ya ngumi. Kocha Mzonge, hongera sana kwa kazi.
Naam. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Mzonge alitokea wapi? Historia fupi watu waweze kumjua kocha Mzonge ni nani mpaka akafika hatua hii. Kila unapoweza kuzungumza kocha wenye mafanikio bora hapa Tanzania katika ngumi, usipomtaja Hassan Mzonge utakuwa kwa kweli amekukosea sana.
Mzonge ametokea mkoani Tanga. Kabila yake ni Mdigo. Amesomea shule ya Msambweni, shule ya msingi nimesomea Msambweni Tanga, na ngumi pia nijifundishia Tanga, Tangamano. Baada hapo nilikuwa na makocha wangu wakina Shabani Golai, nikajifunza Tanga kwa muda mrefu. Baada hapo baada ya kumaliza shule nikatoka Tanga kwa kocha wangu Shabani Golai, na kuna mashindano, tukacheza mashindano mbalimbali. Nimecheza amacha kwa muda mrefu sana. Baada hapo nikatoka nikaja Dar es Salaam. Kuja Dar es Salaam nikaingia kwenye timu fulani ya Bandari. Nikaanza timu ya Bandari, baada hapo nikachaguliwa kuwa timu ya taifa. Kwa tokea ngumi ilianza mwaka 84. 84 nilicheza ngumi kwa muda mrefu. Nikachezea Tanga, baada kutoka Tanga nikachaguliwa mwaka 92 nikaitwa timu ya taifa. Kwa hiyo nikahamia Dar es Salaam, nikawa nipo kwenye timu ya Bandari tukiwa na kocha mwingine aitwa John Alfred. Tulitokea Bandari, tukiwa timu ya Bandari tulikuwa na kina Majeshi Kabila, Jongo Bakari, Omari Hamisi, wakina Juma Mkelezi, wakina Mohamed Wesu na wengine wengine walikuwa wengi, wakina Majaliwa na kina Mbade Mbade, Mohamed Waziri wenye mbwa jina jingine. Tulikuwa tukiwa naye akina George Mtagwa pia. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa niko timu ya taifa. Kufika timu ya taifa kulikuwa na timu ya taifa nilikuwa na kocha kina Loken Swai ambaye ni mwanajeshi, alikuwa na cheo cha afisa mteule daraja la pili. Kocha Loken Swai. Nikacheza timu ya taifa kwa muda mrefu kutoka mwaka 92, 93, 94. Nikacheza mashindano mbalimbali, mashindano ya Afrika Mashariki, Isa Central na Zone 5 nikiwa kwenye timu ya taifa. Pamoja na hapo katika timu ya taifa nikachukuliwa na jeshi. Na alioniingiza jeshi ni kocha wangu mmoja ambaye anaitwa afisa mteule daraja la pili Loken Swai. Ni kocha maarufu sana, amekaa kwenye timu ya taifa muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi nikawa mchezaji wake katika wachezaji wake wakali, na mimi nilikuwa mchezaji wake mkali kwa sababu nimecheza mashindano hayo. Nikacheza mashindano pia katika mashindano ya Zone 5 mimi nilikuwa ni bingwa. Tokea naze boxing 84 mpaka ninafika 2012 sijawahi kupigwa Tanzania. Na katika Tanzania mfano kwa maboxer kina nani, hakuna mtu anaweza kumsahau Hassan Mzonge au Mzonge Hassan. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vizuri kwa sababu nilikuwa nafanya juhudi mbalimbali za kujituma. Kwa sababu asilimia kubwa juhudi binafsi.
Juhudi binafsi
Na huwezi kufanya vizuri bila kuwa na juhudi binafsi na kuthubutu kwenye michezo hii.
of course kwenye michezo yote.
Na kwamba wewe sema hivi, mimi wewe na mimi nakupiga au mimi naweza kufanya kitu fulani. Wewe kwa sababu dhamira. Sio wewe tu, hata katika maisha pia kusema mimi naweza kufanya hivi, basi utaweza. Lakini kila kitu ni dhamira.
Kila kitu ni dhamira.
Usipokuwa na dhamira huwezi kufanya kitu chochote. Cha msingi Baada ya kuwa katika mashindano, nikasema mashindano ya Jumuiya ya Madola, nikaanza mashindano ya Afrika nikawa bingwa, mashindano ya Jumuiya ya Madola nikaanza mpaka Olympic nimecheza. Baada ya Olympic nikaanza mashindano mengine ya season, mashindano ya majeshi ya dunia. Baada hapo baada ya kuchaguliwa na yule kocha alivyoona kwamba ni mchezaji mzuri, tukasema muda wake tumpeleke jeshini, nikapelekwa jeshini mwaka 94 na kocha Loken Swai. Wakati huo tumetoka mashindano ya Jumuiya ya Madola yafanyika Canada, Toronto, Jumuiya ya Madola.
Ndio.
Baada ya Jumuiya ya Madola tuliporudi tu, kwanza kabla hapo tulikuwa mashindano ya East Central ambayo ilifanyika Mauritius, nikaja na gold. Nilipokuja na gold, hapo hapo timu ikachukuliwa tukapelekwa kempu Moshi, Arusha. Sehemu moja inaitwa Levalos. Tumekaa kule Levalos.
Levolosi,
Baada kutoka Levalos pale timu ilikuwa kambini, tukiwa kwenye trial Kenya na nikawapiga pia nikata na gold. Kutoka pale tukaondoka kwenda zetu wapi? Toronto, Canada.
Canada.
Kutoka Canada niliporudi kutoka kwa Jumuiya ya Madola, niliporudi tu ndio nikapelekwa jeshini. Mwaka gani?
Kwenda kupikwa sasa.
Mwaka 94 nikapelekwa jeshini sasa. Huku sasa nikapikwa zaidi yani. Nikawa mzuri zaidi. Kwa hiyo nilikuwa timu ya taifa nakuwa na Loken Swai ambaye ni mwanajeshi pia. Nikiwa kambini kule kwetu kule jeshini nakutana na kocha ni afisa mtoto daraja la kwanza anaitwa Nasoro Michael Irenge. Naye huko na training. Kwa hiyo nilikuwa huku nikija huku kwenye timu ya taifa kazi, nikirudi kule kwa timu ya jeshi kazi.
Kazi kazi
Hapo ni kazi. Kwa hiyo katika Tanzania hii mtu ukisema Hassan Mzonge anajua kwamba huyo ni nani. Kwa sababu alikuwa sifanyi masiara. Kwenye kazi nafanya kazi kwenye kari yangu.
kwenye karia yako.
Kwa hiyo kila boxer yote ambaye amepita kwenye uzito wangu, hakuna boxer ambaye katoboa kupiga kwangu, kupita. Kwamba kanipiga hakuna. Mimi nawapiga mpaka na staff. Mimi bado ni champion. Kwa hiyo mchezaji mzuri mpaka unacheza Olympic, unajua ni namba moja. Kwa hiyo ilikuwa sio mimi sina baada ya kumwogopa mtu kwanza. Kuna maneno ambayo siku zote tunasema boxer mzuri, mchezaji mzuri lazima awe anaona, alafu anafikiri kwa haraka na kutenda. Ama matatu kiaweza huwezi kupigwa. Kwa sababu boxing ndio jinsi gani kwamba unavyo mtu yani kukuremote. Ukiremoteiwa mtu akuremote hivi amekushinda.
Wow.
Kwa sababu anakuseti kila mtu. Kama sasa hivi una remote unasema naenda Azam sasa, nabonyeza Azam, sasa hivi naenda Square TV, naenda channel gani, remote.
Una control mwenyewe.
Una control. Sasa ina maana ukikubali kukontroliwa unashindwa.
Kukontroliwa. Shughuli imekwisha.
Kwa maana mfanye mchezaji afuate unavyotaka wewe. Unaweza wewe kubali yeye afuate wewe amekupiga.
Sio yeye anavyotaka.
Kwa sababu anaweza kupiga jab pa. Tunaweza kupiga jab au kidogo kwa tatu kupiga paka pa. Umelala. Kwa sababu boxer wengi mtu anacheza anaona, anafikia, lakini kutenda hawezi. Ukishindwa hapo tumepigwa. Kwa sababu wakati unapiga unajua mimi naweza kupiga jabu ile jabu ya kudanganya, yani simaliziki. Maana kuna mwingine anaweza kupiga jabu ile jabu ta, alafu akamalizika moja kwa moja. Tunaweza kumalizika mpaka uweze kuchukua cheni nyingine. Lakini unapiga jabu kama unadanganya vile ba.
Kuisha habari.
Alafu wakati anapiga unakataa, unapiga pakata kata, unapiga pakata, unapiga left hook, unapiga right. Yaani unapiga huku unatembea, alafu unacheza ngumi kama hutaki. Lakini ngumi ukiicheza kama hii ni vita, unapoteza. Na wewe maboksa wengi, wewe fikiria mimi nimecheza boxing kwa muda mrefu. Almost nilikaa kwenye timu ya taifa ya Tanzania almost miaka 25.
Tunapozungumzia kwa miaka 84 unaanza ngumi, sasa ni miaka 42.
Ndio. Kwa hiyo mimi mwaka kuzaliwa ni mwaka nimezaliwa 68. Ndio mwaka wangu kuzaliwa origin.
Lakini kwa muonekano ndo kama vile unatoka kwenye Gen Z.
Ni kwa sababu kitu cha msingi ni kutunza afya. Alafu ulale siku sahihi. Nikisema ulale siku sahihi utakuwa unielewi.
Kwa muda.
Yaani kwamba leo hii si Jumanne, basi lala Jumanne, usilale Jumatano.
Ndio.
Ni kwamba yani kwamba
Kwamba saa 6 dakika fulani za usiku
kwa sababu mimi mchezaji mzuri ni yule ambaye analala mapema ili aweze kuamka mapema. Kwa sababu ikifika saa 10 usingizi unakuwa umekata, yani una usingizi. Sasa mchezaji analala saa 7, saa 8, saa 9 sasa, kwa sababu anakuwa na muziki, anatoka muziki, anakuta akirudi nyumbani kila hivi, koko atakao mazoezini. Sasa hawezi. Ndio anachelewa. Ndio wachezaji wengi sasa hivi unakuta wanasumbua makocha wao.
unauchosha mwili
Lakini sisi wakati tunacheza alikuwa hatuwasumbui makocha. Kwa sababu kocha kwa nini msumbue? Kwani wewe kwani kocha ni kijana? Kocha kazi yake ni kuelekeza, lakini nguvu kubwa ni wewe mchezaji.
mwenyewe.
Vile unavyofundishwa vile, umewekwa mazoezini, umetengeneza. Baada ya kutengeneza, jioni unakwenda kwenye majimu mengine, vilabu vingine, unakwenda kufanya homework.
Huo mwekia.
Ile ngumi unafundishwa wakati napiga jabu, maana ukipiga jabu au right kwenye kifua unafanya moyo una seize. Ule kama mtu anashinda hapo sasa.
Alafu kuna kumtoa mtu pumzi. Unaweza kudanganya juu kama unapiga jabu alafu kapiga right straight kwenye tumbo, chini ya kitovu hapo. Kwa nguvu, mtu lazima atafanya hivi. Tunaweza kufanya hivi, akipiga hivi unapiga mpaka ba, mtu analala. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi. Kwa hiyo baada ya kucheza boxing kwa muda mrefu, na uzuri kama sisi, kama mimi na kofia mbili, kofia ya kwanza ni mwanajeshi, kofia ya pili ni mwanamchezo.
Katika miaka yako wakati unacheza ulikuwa kwenye kilo zako, kwa maana ulikuwa unacheza na Snake Matumla.
Rashidi.
Rashid Ni Haji Haji Matumla Sio Snake, alikuwa wapo sawa.
Haji, nimecheza na Haji. Haji. Ndio. Haji Matumla. Sio Snake.
Ilikuwaje enzi hizo kwa Haji Matumla?
Unajua Haji katika ukizungumzia kwenye tasnia ya boxing, yani ukoo wa Matumla ni watu wa kazi. Hatari.
Hatari, kazi kazi kwenye vitasa
Unajua kwa sababu gani wale jamaa walikuwa wanashikamana hivi? Alafu kampani ni wao wenyewe.
as a family.
Kampani yao ni wao wenyewe.
Kama familia.
Kama familia. Kwa sababu wanatrainiwa sehemu nyingine, labda kwenye goli kwa nani, lakini kutoka kwenye goli wanakuja nyumbani kwao, mzee anawasimamia. Alafu anafanya mazoezi kwa sababu walikuwa wengi, alikuwa yuko marehemu Matumla Ali, yuko Rashidi Matumla, yupo Haji Matumla, yupo Hassan Matumla, yupo Mbwana Matumla, yuko Karim Matumla, yupo Mkwanda. Kwa hiyo maana ilikuwa kampani yao ilikuwa inajitosheleza.
Ukoo tayari sasa huo. Wana timu yao.
Alafu wakifika mazoezini wao na maana wanafanya kazi, sio story, kazi kazi.
Kazi kazi, fanya kilichowaleta.
Na majamaa walikuwa wakali sana. Kwa hiyo na mimi huko nilikuwa nafanya mazoezi, nilikuwa mimi mwenyewe ni jeshi la mtu mmoja. Nafanya mazoezi alafu kwa napenda, alafu uzuri wenyewe kwa mke wangu naye ni sports, na alikuwa tunakuwa kampani watu wawili tu. Tunakwenda huku kwenye karate, tunakwenda kwenye boxing. Kwa hiyo mimi nacheza boxing, nacheza karate. Kwa hiyo kote kote nilikuwa napiga miguu yote miwili.
Wife alikuwa yeye ni ngumi ama ni karate?
Yeye amecheza volleyball lakini karate kwa amecheza pia karate sana. Na boxing kabla pia tulikuwa tunacheza pamoja.
Na yeye ni mwanajeshi.
Alafu yeye ni mwanajeshi pia. Kwa hiyo hicho kitu ambacho kilifanya tuwe sawa sawa. Kwa hiyo baada ya hapo ni kwamba alikuwa nafanya michezo na huku nakwenda kozi za kijeshi. Mpaka sasa hivi mimi ni afisa mteule daraja la kwanza kwa jeshi. Na baada ya kucheza ngumi kwa muda mrefu, mpaka nilipata mchezo wote wa kumaliza, nikaingia sasa, nikasema sasa niache mambo ya upiganaji niwe kocha. Kwa hiyo ni kocha mkuu wa timu ya jeshi ambayo inaitwa Ngome. Ni kocha mkuu wa timu ya Ngome ambayo ni JWTZ ya jeshi, ndio ambao wapo kama sasa hivi wapo kina Selemani Kidunda, wapo kina Yusuf Changarawe, wapo kina Kasim Bundike, wapo kina Ezra Paulo, wakina George Kusitibu na Bucha, wapo kina Ezra Paulo, wapo pia na kina Galia Tano.
Pale jeshi ya Ngome ndio. Gari ya tano, mtu hatari sana.
Galia Tano, mtu mbaya sana.
Ismaili.
Ismail Galia Tano.
Kwenda naye kule All African Games mwaka 2015 kwenye yale mashindano alitupa heshima sana, na baada ya kurudi hapo sasa ndo walimjua gari ya tano ni nani mpaka leo.
Ndio. Ni sahihi. Kwa hiyo wapo pia na maboksi wengine machipukizi wakali na wako kina Aziz Chala. Nao ni kazi. Kwa hiyo ina maana sasa hivi Ngome, ina maana wale sisi tulivyo Ngome tunakuwa tuna wakitoka hawa wanaingia hawa, wakitoka hawa wanaingia, kwamba kila depo wapo wachezaji wapya.
Wapo mnawapika
Kwa hiyo Ngome haiwezi kuisha. Kabla sisi walikuwepo kina Tetu Simba, walitoka hawa walikuwa hawa kina Somaiko, kina Loken Swai, wakina Timo Skingo, wakina Wile Sangura na kina Makoe Sangura. Tukiwepo na sisi kina Mzonge, wakiwepo na maboksa wengi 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 wengi. Yaani usema timu ya Ngome ni Ngome, inatisha. Walikuwepo wakina wengine wakina Abed Tesha. Maboksa wako wengi. Yaani ukisema hata timu ya taifa kichaguliwa hata leo hii, ukitafuta timu ya taifa utakosa, huwezi kukosa maboksa wa jeshi 4 5 wa kuwakilisha taifa.
kwa kuwakilisha taifa.
Na wanafanya vizuri. Wapo kama kina Yusuf Changarawe ambao kwa timu ya taifa na wanafanya vizuri. Wapo wakina Kasim Bundike. Wako kina, yaani kila walokwenda lazima wote medali. Na juzi juzi pia tulitoka mashindano ya majeshi ambayo yalifanyika Morocco. Pia tumekuja na medali, tumekuwa katika Afrika tumekuwa washindi watatu.
Hongera sana
Tumekuja na baada hapo kwa mashindano mengine wachezaji ambao nimetoka nao Morocco kuja hapa siku kama tatu wakaondoka wakaenda Komoro kwa mashindano yao, wakaja tena na wote wakaja na medali za dhahabu.
tena. Nyie watu wa jeshi hatari sana. Hongereni kwa kweli, mnatuwakilisha vyema. Hapo ndipo napomkumbuka hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano, aliposema kama kwenye timu ya taifa ya Tanzania wakishindwa kufanya vizuri, wakati anawekeza zile pesa zake kwenye Afrika, alisema tutavunja timu nzima, tutachagua timu tupeleke kule jeshini, watu waende wakafanye, wanakula wanafanya mazoezi, wanakula wanafanya mazoezi, watatupatia result nzuri sana. Kwa nini zamani ulikuwa unaitwa Mamutu?
Mpaka sasa hivi tunaitwa Mamutu kwa sababu Mamutu ni sisi, maana nikisema Mamutu baki ni sisi wanajeshi. Wanajeshi maana ukisema Mamutu maana wanajeshi hawajulikani muda wa kulala, hawajulikani muda wa kuamka.
Oh,
Ukiambia saa 11 basi saa 11. Ndio kwa Mamutu yani.
on time.
Maana mtu ni mmoja ambaye ni mtu, lakini sisi ni mamutu, ni zidi ya mtu, zidi ya mamutu.
Ndio maana anajiita Mamutu. Wewe sisi Mamutu, yani kwamba Mamutu yani sio kwamba mtu lele mama, ni mtu kazi yani.
Mtu kazi, kazi, kazi kweli.
Kazi kazi.
Ni unaweza kutukumbusha umepata KO ngapi ambazo umepiga watu kwenye KO?
I say katika maisha yangu mimi Tanzania hii mchezaji akimaliza mimi lazima ashangilie kwamba nimemaliza, lakini hakuna boxer ambaye kamaliza na mimi.
Kwa hiyo kifupi, wewe huwezi kukumbuka KO ulizozipiga kwa sababu ni nyingi, ila unaweza ukakumbuka ni wangapi ambao uliweza kwenda nao mpaka raundi ya mwisho.
Mfano mmoja kama Haji Matumla ni boxer naye ni Olympic.
Of course.
Sasa kama Olympic alafu Haji kwa na boxer ambao wakali, ni boxer mkali sana.
Na ndio maana nikakuuliza hilo swali, kwa sababu ukoo ule ukicheza nao bwana,
Yani Haji Matumla ni boxer ambaye kwanza ana akili nyingi sana. Yaani anaona haraka na anafikiri na kutenda. Yaani kitendo cha kuchomoa ngumi tu mshapigwa 1 2 3.
kama ile ulikuwa unasema kwamba unatakiwa utende haraka, ufikirie haraka, uone haraka.
Nafikiri. Kuona unatakiwa uone, ufikiri haraka na kutenda. Ukiweza hivyo, kama wewe sasa hivi usimuona unakaa wakati unaongea mimi, unanioji, unanifikiria niimbe swali gani?
Papa.
Hapo umeona na umefikiria.
Yes.
Sasa wakati wewe nakufikiria wewe unataka unipe swali gani, mimi najibu kwa kutenda. Ndio natenda sasa hapa.
Okay.
Kwa hiyo Haji wakati unacheza naye usicheze ukafikiria kama ni boxer wa kawaida, ni boxer hatari sana. Yaani wakati anapiga huko anawaza nikufanyie nini? Alafu ana ngumi kali. Sasa mimi kitu ambacho nilikuwa na train nguvu, alafu nina speed, alafu huwa nikipiga target yani sikosei. Kama unaona maboksa wangu onyesha akipiga target kama akipiga kama kidunda, nikamwambia piga right hapo piga, yani apotezi.
Selemani Kidunda.
Kwa mimi nikaamua kutrain na train haswa kwa sababu nilikuwa na nguvu, alafu kwa mpesi na nyumbulika. Kwa hiyo Haji alikuwa ni mkali sana, lakini nilipiga right kali aje kakaa. Baada ya kukaa kocha na Soromaiko akamwambia hivi, usimpige kioo, mwache ili umuonyeshe kama ngumi inachezaje. Nikacheza naye raundi ya kwanza mpaka raundi ya tatu, ama acha ni raundi tatu. Haji nikampiga clean, nikamwambia kocha usimpige kioo, mpige ili watu wote waje. Kweli nimpige mojaji wote watano kwa pamoja. Nikamchukua, nikachukua, nikamshinda Haji. Lakini alikuwa ni rafiki yangu pia, alafu ni boxer ambaye mjanja mwenye akili nyingi. Na katika hao Tanzania hamna ambaye kampiga, ni mimi peke yangu nilompiga. Haji Matumla. Kwa hiyo ikacha historia.
Kaacha historia.
Na kwa sababu yeye alikuwa haja kupigwa, mimi ndo nikampiga. Alafu vile vile ili niweze kuwa mahiri siku zote, yani hakuna siku ambayo sifanyi mazoezi. Kila siku nafanya mazoezi. Mimi push up 1100 ni kawaida. Hivi sasa hivi hapa nina uwezo kupiga push up 110 sasa hivi hapa. Nina uwezo kupiga hizo push up. Hata sasa kuna mali nizipige na kupigia.
Nasema hivi, tukimaliza alikuwa na staili yake ya kupiga push up
Na kuruka.
na kuruka, push up na kuruka. Kama ile ukiwa unaangalia kule kwenye TV kuna kama unaangalia zile movie watu wana pap pap. Nataka tukimaliza hiyo ndio tutakayofunga nayo.
Lakini sasa hivi tuachie vijana wasije wakaona huyu mzee bado anataka hizi kupiga.
Lazima no, lazima uwaonyeshe vijana mambo yalivyokuwa ili waweze kuiga. Mzonge, wachezaji wengi wa ngumi za ridhaa wakiwa wanajiandaa, wengi kwenye mazoezi wanamfuata Hassan Mzonge. Kunani?
Simwangalii tu mchezaji kawaida. Kitu cha kwanza namwangalia kwanza wakati anapiga mikono yake inakuwaje, na mwangalia kichwa chake kinakuwaje. Mna mtu mwingine anaweza akapiga ngumi hivi lakini kichwa kiko wazi. Lakini wakati mtu atakuwa anapiga ngumi kama anapiga right hivi, ibega tukio ile inafika kidevu, kwa sababu ficha kidevu ili usibwe KO. Namwangalia mchezaji kuanzia juu hapa mpaka hapa, alafu namwanzia bodi yake na kwendaje mpaka hapa chini, alafu namwangalia na miguu yake anapiga vipi. Kwa hiyo mchezaji anaweza kawa wewe ukamwona mzuri, mimi kija kwambia yule kosa lake ni hili. Na mwenyewe nikimwambia anashangaa, hii kocha ulijuaje? Na mimi sinajua.
Oh.
Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa ni mchezaji.
Yes.
Unajua kuna makocha wale ambao anafundisha fanya hivi kwa nadharia, lakini mimi nafanya ni kocha naongea kwa nadharia na vitendo.
Na umecheza.
Alafu wakati nikamwambia ngumi hii ukiipiga madhara yake ni haya. Na muonyesha na madhara yake. Nikamwambia piga chabu, mpiga chabu. Unaona kwanza hii unaona umekaa hivi umesimama imekupata. Lakini chabu ukipita unaweza ukaingia kwenye zone ambayo ni ngumu, wakati adui anapiga ngumi na wewe unaingia huko huko, yaani kwenye moto. Wakati anapiga ngumi kali kwenye anashambulia, na wewe unatakiwa uvumilie ili uje upige. Sasa mchezaji anamwambia hii ngumi yako unapiga left hook au labda ile left hook unaipiga hivi. Unaona hapo kuna madhara. Hii ni madhara hii. Lakini left hook unaipiga hivi, kwamba unaficha hivi. Ndio maana hata mimi ukiniangalia siwezi kuangalia hivi, naangalia hivi.
Okay.
Hivi. Kwa sababu naangalia, kwa sababu tulizoeshwa wakati tunacheza ngumi, tulikuwa tunaweka vitu hapa, tunazuia kidevu kiwe chini. Kwa maana hata mtu basket akitembea unamuona kama anatembea kwa vidole. Yaani ile kama bisho, sio bisho, ni kwa sababu ya kucheza ile footwork yake, footwork yake.
Na dance.
Sasa boxing anatembea, atembei hivi kama baba vyuma. Boxing anatembea hivi kwa kuficha kichwa, kidevu. Lakini maboxer wengi wanacheza kibisho, wanacheza au mcheza karate, wakati anacheza hivi ile junga anacheza kichwa chake kwa wazi. Lakini yeye maana defense yake anaficha hapa kwa babu.
Kila mtu na mchezo wake.
Ana mchezo wake na defense yake.
Okay.
Unaona bouncer akiwa anatembea hivi.
Kwa sababu mbao hizi mbao zimefunguka. Sasa ukicheza boxing si unapiga kwenye mbavu kupasua hizi bandama. Unapiga huku. Wewe mwenyewe mkono utashusha, lakini unakaa hivi. Kwa maana boxing ndio maana mimi ninachokifanya kwanza namtengenezea mchezaji ili kwanza kwa defense yake iwe nzuri, afu upigaji wake uwe mzuri. Kwa hiyo maana wanapokwenda kila wanajua mimi nikisimamia na Mzonge au kufundisha darasani Mzonge nitakuwa sawa. Sasa maana unakuta wengine wananikimbia, baadaye kile wananifuata kuja kuchukua mastopa.
Mzonge, kipindi ukiwa mchezaji wengi walikwenda kwenye ngumi za kulipwa, lakini wewe haukufanya hivyo.
Ndio. Ni sahihi kwa sababu kitu cha kwanza mimi nilikuwa natetea taifa langu kupita ngumi za amacha. Na la pili pia tulikuwa na mikakati migumu ilikuwa. Kipindi hicho mchezaji wa jeshi hawezi kucheza professional, lazima aache jeshi. Hata mimi nilitaka kucheza professional pia.
Okay.
Before mimi nimefundisha yule Cheka, Francis Cheka yule.
Francis Cheka, kaka mtu wa Cosmas Cheka.
Nimefundisha mimi ngumi kaka mtu, Francis Cheka. Nimefundisha mimi ngumi na yeye mwenyewe anajua. Mimi nilifundisha maboksa wengi.
Cheka wa moto, kila mtu anamwogopa.
Na nikafundisha pia Thomas Mashali, marehemu, Mungu amlaze pema.
Marehemu Thomas Mashali au Amina, au ndo walikuwa watu wa ngumi kweli kweli hao.
Kwa hiyo ina maana
Kumbe wampitia mikononi mwako. Aye bwana, basi.
unaona bwana, kwa hiyo mimi ngumi nimefundisha. Maana yule Cheka hapa pua kama imepinda hapa, ile mimi ndo nilipiga.
Yes. Katika kumfundisha.
Wakati tunacheza, kanafundisha tumecheza, lakini sasa unajua Cheka na ile habari kwamba nilikuwa nacheka nacheza, kuna mchezo mmoja unaitwa Extreme. Extreme. Extreme unacheza ngumi wewe ulikuwa katikati, kutoka huyu anaingia huyu, kutoka huyu anaingia huyu. Sasa mimi nasimama katikati kama mimi ni kocha mchezaji. Kwa ndio maana hata yule Ramaja nifundisha ngumi.
Se.
Umeona? Wakati tulikuwa klabu yangu kwamba tuko pale mimi na kocha lakini mchezaji. Lakini ndio maana nilijifunza kocha kupitia kocha wangu Nasoro Maiko. Yeye kwa akiniandaa baadaye niwe, maana alikuwa team captain wa timu ya taifa Tanzania ya boxing. Nilikuwa team captain wa timu ya taifa. Kwa kila safari Mzonge imekuwa nimesafiri nchi nyingi nikiwa kama team captain.
Kwa sababu ya unaodha.
Na unaoza wangu, alafu ulikuwa unaoza wangu mimi siuangushi, kwa nikiingia nafanya kweli.
Unautendea haki.
Kwa hiyo ukisema kwa hiyo nimezipiga nyingi sana, hazihesabiki mpaka sijui zinafika hata 100 kwa sababu tunacheza mashindano mengi.
Hazihesabiki.
Maana sisi kwa afu game moja, shindano moja unacheza game kama 7 8. So sasa hivi game ngumi unacheza game 3 game 2. Umeona? Kwa hiyo sasa tunakuja katika wale ambao niliwatrain pamoja na Cheka. Nikamtrain pamoja na Thomas Mashali, wakina Idi Bonge wale, Idi Bonge. Sasa hivi naona ameacha ngumi kucheza super heavy hiyo. Umeona? Na Mashali pale nilivomtrain baadaye akaja kucheza na Cheka akampiga Cheka. Umeona? Kwa hiyo kuna ngumi fulani ambazo watu wanajua kwamba ukienda ngumi hizi master wangu wanajua.
Mastaa wako wote ukawakutanisha.
Kwa hiyo kama anajua kwamba huyu nikienda huku nakwenda kucheza kwa sababu professional ngumi za kulipwa. Kwa hiyo tunakuja kwenye topic yetu tunasema kwamba kwa nini kujiunga na mambo ya professional. Kwa hiyo professional mimi niliacha kwa sababu kwamba nilitaka kutrain professional. Lakini baada ya hapo ikawa kuna kitu ambacho kimeingia katikati kwamba uwezo kucheza professional lazima uache jeshi.
Yeah.
Hata Rashid Matumla alikuwa ni corporal wa jeshi. Lakini ile depo yake ni wakina Makoe Sangura, wakina David Yomba Yomba na wengine wengineo. Kwa hiyo maana ile shida akaacha jeshi akaendelea na nguvu za kulipwa, lakini nguvu za kulipwa nazo baadaye zina muda wake zinafika tena ngumi.
Yes, alafu ndio ushapoteza jeshi. Kwa hiyo ni kuchagua moja.
Lakini mimi baada ya kukataliwa kucheza professional nikasema hamna shida, mimi nikaendelea kucheza boxing ya amacha na kawa nikienda kufika ni mkufunzi wa karate. Kwa hiyo majeshini kwa mpira nafundisha karate. Wakati huo huku wale makocha wengine wapo, kina mzee Timothy King, wakina Nasro Michael. Kwa mimi huwezi kijeshi iko hivi kwamba huwezi kumuingilia mkubwa wako.
Ukiendelea na ngumi wewe
Kwa hiyo ulikuwa mdogo utatulia tu.
kwa ukatafuta chaka lako lingine la karate.
Cheka langu sasa la kwenda kufundisha karate. Kwa hiyo kala fundisha karate huko, fundisha karate huko, baadaye wale wazee wakawa na wanastafu.
Safi sana.
Kwa hiyo sasa mimi nikaitwa sasa kuja kuikamata
Chukua mikoba.
kuja kuchukua mikoba na nikaendeleza nao. Kwa hiyo watu kwa wengine kwa mimi nikija pale wale wakubwa wangu bado wapo, nakuwa kama trainer na watrain wale wadogo kufanya hivi kufanya hivi, bado ni maujuzi yangu. Kwa hiyo baadaye sasa muda ulipofika nikasema hivi, na mimi baadaye nitakuwa kocha mkubwa, nitashauri wakuu, kwa sababu wachezaji wa amacha wanacheza ngumi, baadaye wanafanya nini? Wanaacha, lakini bado walikuwa wana nguvu na wako wazuri. Kwa hiyo wakuu ushauri wangu wakauelewa. Kwa hiyo ndio mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe kwamba jeshini wanacheza professional wakiwa ndani ya kazi. Mfano, kwa sababu naambia afande au naambia wakuu, kuna washauri wakuu wangu kwamba mchezo wetu wa ngumi upo hivi. Mchezaji anacheza ngumi kuanzia miaka 10, 15, 16 mpaka afika miaka 35 kipindi hicho. Lakini baadaye imekwenda mwisho wa siku mpaka sasa hivi mchezo wa amacha anacheza kuanzia miaka hiyo 7 kuendelea wale mpaka ikifika miaka 40 ndio wanastaafu. Kwenye yani bado ana nguvu lakini. Kwa Kwa hiyo sasa ndio maana kwa nini hizo miaka mingine ambayo amestafia huku kwenye amateur, kwa nini asiende kwenye professional? Baada atakuwa anapeperusha bendera. Bendera kwanza, bendera ya taifa, bendera ya pili ni bendera ya jeshi. Kwa hiyo ikawa sasa wale washauri wale wakuu wangu nilivyowashauri wakasema ni sahihi, kwa sababu kaambia hata wanariadha wanacheza professional, wanacheza mchezo wetu wa majeshi wanacheza ya ridhaa, na huko wanacheza michezo ya professional ambayo ni za kulipwa wanacheza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kumbe wakuu wakaona kwa hiyo iliwezekana. Kwa hiyo tunasema mambo yanakwenda yanabalika balika.
Yeah.
Kwa hiyo maana baada ya hapo, kwa hiyo mimi baada ya wakuu walivyonielewa mpaka sasa hivi nakuta sasa hivi tunacheza ngumi za kulipwa na tuko kazini.
Ndio zoezi. Kwa kweli una kila sababu ya kumshukuru wewe mwana masumbwi, kwa maana ya kwamba wewe ambaye ni mwanajeshi na ni mtu wa vitasa, kwa maana ya kwamba wewe ni mtu wa ngumi, kocha ndiye aliyefanya haya yote na nyie mkaweza kutimiza kiu yenu ya kuweza kucheza ngumi za kulipwa. Vinginevyo bwana, basi mngekuwa mnaishia kwenye ngumi zetu hizi hizi. Hongera sana kwako kocha Mzonge. Lakini bwana, mimi nataka nihitimishe.
Asante sana.
Tuliambia kama umeanza nasi, tulisema tutahitimisha kwa hivi, anavaa gloves hapa, alafu baada ya hapo tutataka tupige zile push up kuonyeshe Mzonge alikuwa ni mtu wa aina gani. Napiga na ruka, napiga na ruka. Twende kazi.
Hiyo hapa hiyo unapiga, unapiga na unapiga, unaona?
Mimi napiga. Napiga wapi lakini?
Piga huko vizuri.
Hivi. Niko vizuri hivi.
Ah, nimekubali.
Ah, niko vizuri teacher.
Mimi nimekubali.
Sasa teacher, twende ukanipe hiyo Mzonge. Eh bwana
Kazi kazi.
sikia nikwambie nyie vijana wa sasa, wazee wa vitasa, umri alionao ndani ya vitasa ni miaka 42, lakini umeona alivyokwenda chini. Fanya mazoezi kama kocha alivyokuambia, mambo yatakuwa bulbul na utakuwa kuja kuwa ni mtu wa kupiga KO nyingi sana kama kocha alivyokuambia. Yeye anakumbuka ni nani hivi aliweza kwenda naye mpaka raundi ya mwisho, lakini KO akumbuke kwa sababu zilikuwa ni nyingi sana. Beautiful Kanyigo, Rosemary Timzo Karugira, hivyo ndivyo tunavyohitimisha na kocha wangu Mzonge. Kocha, big up sana, saluti kwako.
Asante sana. Tupo pamoja.
Kocha masumbwi na bondia wa zamani wa ngumi za ridhaa. Amecheza amateur kwenye maisha yake na haijamwacha hivi hivi. Anahudumu hivi sasa kwenye jeshi la wananchi wa Tanzania akiwa ni afisa mteule daraja la kwanza, yani warrant officer class 1, na ni kocha wa mabondia ambao wanatoka kwenye kambi ya Ngome kwa maana ya JWTZ, na amekuwa akifanya vizuri kweli kweli. Kama unataka kuona kazi yake na namna ambavyo anafanya, angalia mapambano ambayo yanahusisha mabondia wa JWTZ, lakini pia kipindi cha mashindano ya mkuu wa majeshi CDF Cup utamuona kwenye masumbwi, kwenye eneo la masumbwi utamshuhudia na utajua ni kwa bondia wa namna gani na ni kocha wa namna gani. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, hii ni Viwanjani. Tumetoka kuangalia mahojiano maalum na Hassan Mzonge, lakini kwa sasa kabla ya kwenda kuangalia kinachofuata, twende tukapate kwanza kunywa maji, kuandaa koo, alafu tarejea hapa kwa ajili ya kile ambacho kinaendelea.